Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Hapa bwana, baada ya kuwa hii story kuwa imeletwa kwamba bwana Kajala Masanja kufunga ndoa na Harmonize itakuwa ni ngumu kwa sababu Kajala Masanja bwana ishagawahi kuolewa na bado hajatolewa talaka. Sasa habari inasema hivi, baada ya Kajala Masanja kuachana na Majani, aliamua kuolewa na bila kupoteza wakati alikamilisha hilo na la kuolewa kwa ndoa kabisa kanisani. Jamaa alikuwa anaitwa Faraji Agustino, ndo mume halali kabisa wa Kajala. Alipopata kesi na Kajala, then Kajala akafanikiwa kutoka jela. Mume wake aliendelea kusota huko jela. Kajala aliendelea kudeti na wanaume mbalimbali, mfano Quick Rocka, Msami na Mutra. Anasema kwamba mwaka 2013 Faraji Agustino alishtakiwa kwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU akidaiwa kutakatisha pesa haramu na kuuza nyumba iliyo kwenye zuio la kuuzwa kutoka kwa taasisi hiyo. Kuuzwa kwa nyumba hiyo iliyokuwepo Mbezi Beach kunadaiwa ndio kulikuwa kulimuingiza Kajala Masanja kwenye kesi hiyo, maana saini yake pia ilikuwepo. Alishiriki na mume wake kuuza nyumba ambayo ipo chini ya kizuizi. Hukumu ya kesi hiyo ilitoka kwa Kajala Masanja kufungwa miaka 5 jela au faini milioni 13 ambazo alilipa faini hiyo baada ya kupewa nguvu na Wema Sepetu. Mume wake pia alihukumiwa kifungo cha miaka 7 jela au faini ya milioni 200 ambazo alishindwa kulipa, hivyo akatumikia kifungo mpaka mwaka 2017 akaachiwa. Baada ya Faraji kutoka jela alipata skendo zote za Kajala Masanja, hivyo hakuweza tena kuendelea naye pamoja. Lakini watu hawa bado hawajapeana taraka, na kwa mujibu wa ndoa ya Kikristo mkioana basi tena mpaka Mungu awatenganishe. Sasa Harmonize ataanza vipi kumuoa Kajala Masanja? Kwa wanaojua sheria za Kikristo, je, Kajala Masanja atafanikiwa kweli kuolewa na Konde wakati tayari ameshaolewa na mume yupo hai? Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Kila mmoja akizungumza lake, ndo kitu ambacho nataka nikusogezee. Kama huyu hapo wa kwanza anasema kwamba iko hivi kwa ufupi tu, kama kweli Kajala kaolewa na hajapewa taraka, bado ni mke wa mtu na hakuna shehe wala askofu atakaye ruhusu mke wa mtu kuolewa. Au kama Kajala alipata ujauzito na ni mke wa mtu, kisheria huyo mume wake anaweza kwenda mahakamani kumshtaki Kajala Masanja akafungwa miaka 3 au faini ya milioni 3, na akitoka ndio atengeneze akatengeneza taraka. Na tukirudi kiupande wa sisi wa Kristo, kwenye Biblia inasema kwamba kama mume hajafa au mke na mke akaolewa tena, basi huyo mke ni mzinifu. Na kama mke hajafa then mume akaoa tena, basi huyo mume ni mzinifu. Kwa hiyo watakuwa wazinifu mpaka dunia itakapokunjwa kama karatasi. So Biblia kibiblia watakuwa ni watenda dhambi maisha yao yote. Huyo ni wa kwanza ambaye ameleta maoni yake. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yani amekaa kabisa, unapoteza muda wako kuandika kitu kama hiki kwa mtu aliyeko katika mahusiano na mtu. Anasema hii nchi jamani ina vichwa ambavyo ni takataka kabisa. Huo ni wivu tu, umetumwa kuja kuharibu penzi la watu. Yakaja akasema kwamba sisi wabongo hiyo ndio furaha yetu, kufuatilia vitu visivyokuwa vya visivyotuhusu. Yakaja akasema kwamba kwa sheria ya dini ya Kikristo, hasa madhehebu letu la Roman Katoliki, ndoa ni baina ya mke mmoja na mume mmoja mpaka kifo kiwatenganishe. Hivyo basi kama Kajala kweli ni Mkatoliki, hawezi kufunga ndoa na Harmonize kanisani, labda wafunge ndoa ya kiserikali. Hapa mwingine akaja akasema kwamba huruhusiwi kuolewa mpaka mume atoe ruhusa, tena kwa kufuata utaratibu wote ikiwemo na taraka. Kama mume akiamua kumfanyia kusudi na hatoridhia, basi haitofungwa kama ashapotezea, kwamba haitofungwa, lakini kama akapotezea na anaendelea na mambo yake, atamruhusu tu kiroho safi. Ya mwingine akaja akasema kwamba hakuna cha kidini, ndoa inavunjwa vizuri tu. Alafu eti kafungu sijui kifungo cha maisha, mtu asiolewe wapi na wapi.
Yakaja akasema kwamba kwani kutoa talaka kuna ugumu gani jamani? Huku kwetu talaka zatoka kanisani kama maji vile. Yakaja akasema wapi dada na mimi nije? Kwa sababu kwamba nimecheka kweli kweli. Ndoa ya Kikristo upate talaka kama maji. We dada wewe, wewe dada wewe. Yakaja akasema kwamba kwani Harmonize anataka kumuoa nani jamani? Yakaja akasema eti anataka kumuoa au anataka kumtongoza? Harmonize bwana eti anataka kumtongoza, hataki kuoa. Watu wanadharau hii dunia. Mwingine akaja akasema Konde Boy Harmonize jeshi ni Muislamu na kiimani ya Kiislamu. Bibia Kajala Masanja akisilimu tu anaruhusiwa kuolewa Kiislamu bila shida yoyote. Kwa sababu kwamba akibadili dini na kuwa Muislamu atakuwa mke halali wa Harmonize. Hamna tatizo kutoka kwenye dini, kwamba hakuna tatizo kutoka kwenye dini. Huvunja kila kitu kuanzia imani mpaka ndoa. Kwamba bwana akihama tu dini manake hapo anakuwa amevunja kila kitu. Amevunja kuanzia imani watu wanasema mpaka mambo ya ndoa. Kwa sababu kwamba kwani huyo aliyeandika sijui atakuwa akalewa. Kwa sababu kwamba wewe peleka ushamba wako huko, nao ndoa zote zinatenganishwa. Uoni Sugu huyo mke wake si aliolewa Katoliki na wakaachana na akaolewa tena Katoliki na Sugu. Kwa sababu kwamba Konde Boy ni Muislamu, wakikubaliana Kajala Masanja kubadilisha dini basi tayari Kajala atakuwa kashaivunja ndoa yake ya Kristo na kisheria inaruhusiwa kuolewa. Kwa sababu kwamba you are very senseless and very cheap. Anasema kwamba leave this woman alone biko. Anasema kwamba she is not the cause of your depression. Kwa sababu kwamba pumbavu kweli, mnajadili mdada wa watu, akawaambia anataka kuolewa na Harmonize au viranga vyenu tu, kujifanya mnayajua sana maisha ya watu. Kwa sababu kwamba hizo hoja pelekeni familia zao kisha watawaelewesha. Inawezekana vipi akina Mbasha wameachana na kila mmoja amefunga ndoa nyingine kanisani. Sasa kwamba mume yuko hai anajua mimi nakula nini. Anasema mchawi nini kisheria, kama ameachana ndani ya miezi 6 tu, wewe sio mke wa mtu tena. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.